Siku hizi overnight za kurukaruka. Yeah. Doze, doze, doze. Hakuna overnight za aina hiyo kwenye Biblia. Overnight ambazo ziko recorded kwenye Biblia ilikuwa ni shule. Kwenye Acts 20, overnight aliyopiga Paul, what happened overnight? Eutiko fall down. Alafu akamfufua, akamrudisha juu, akapewa chakula, shule ikapigwa mpaka morning. Hakusema jamani tufunge ibada, kuna mtu ameanguka. Amen. Tuna nyumbani, ende na amani ya Bwana. Hakwenda na amani ya Bwana. He continued to teach till down. Shule ilikuwa inapigwa ndefu sana. You teach your kids. Watakuuliza maswali kama David anaoniuliza. Sema, Daddy, what's the spirit? Nasema, you know, that's the pastor on Sunday. Now, pastor on Sunday naye hakujibu. Sababu hujamuelewa. Utafikiri mtoto wako atamuelewa. Then we wonder why our kids are testing different religions. Because they want to know the truth. And they are not with us. Watatafuta, bora wapate. Si ndio eh? Wasipopata. So we have a big responsibility. One, to learn well so that we can understand well, then we teach well. Sawa ndugu zangu. Naona responsibility mbele yetu eh? So it will be like a class ambayo inaweza ikachukua 1 year. Yeah, 50, ngoja ni break, 52 weeks. 52 days. Are they still many? No. Kwa hiyo tutahitaji a lot of commitment. Si ndio eh? A lot of I know we are busy people. Wengi wanafanya kazi hapa. Kwa hiyo you're going to squeeze yourself for this class. Sawa eh? So raising disciples is a systematic activity. Sawa. Kama huwezi kuwa na proper way of arranging thoughts, you cannot raise disciples. Huwezi kutengeneza wanafunzi kama una jump jump tu jukwaani Jumapili, Jumatatu, nini, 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 nini. Kuna muda unatakiwa mkae chini mpange thoughts. Kwani Paulo alimaanisha nini hapa? Kwani mwandishi wa Ibrania alimaanisha nini hapa? Those are questions. Sasa ilifika hatua kwa Wakristo is a sin to ask a question in the church. Sema mambo ya imani, mambo ya imani sio kuuliza uliza. Wewe meza tu. Mtu mmoja akaniambia, it seems you think too much. Kwa nini una sasa hii kazi ya akili ni nini? You think too much. Unamjua Musa kweli? Unamjua Paulo? Go and check how he arranged thoughts. Hizo nyaraka ukisoma za Paul, hakuwa anapanga thoughts. He was arranging thoughts. Na ngoja nikuonyeshe. Ukisoma kwenye Acts 19, labda tuanze kufungua some verses hapa. Kwenye Acts 19 there are things I want you to see. Acts 19, kwenye Acts 19 kuanzia Acts 19 verse 9. Umefika? You have your Bible, eh? Because basically here you need to have your Bible, you have your notebook and your pen. Sawa, eh? Yeah, because you are going to use them. Lakini pia usiache akili nyumbani. Because you are going also to use it. You are allowed to think here. Sawa, eh? Umefika Acts 19. Iko mbele ya Yohana na nyuma ya Ufunuo, hapo katikati. Acts 19. Are you there? Can we read from verse 9? Let me read King James Version. Now, he's saying, but when divers were hardened and believed not, but spake evil of the way before the multitude, he departed from them and separated the disciples. No, no, disciples, eh? Separated the disciples. Not the word disciples. Disputing daily. Angalia hiyo disputing how much? Day. What's the frequency? Daily. For us, it will be once a week. We are doing very less. Daily. In the school of one Tyrannus. Actually, this is a lecture hall. Paul, they rejected Paul in the synagogue. They say, okay, okay, no problem. Now, because if you start in verse 1, he met 12 disciples. He helped them to be filled with the Spirit. And then he went to the synagogue. He preached for 3 Month. And they rejected the gospel. Then he picked up his disciples and went to start a class. What he's doing, he was disputing daily. We'll check the word disputing daily, okay? And this continued in the space of 2 years. You see? 2 years. Frequency, daily. 2 years. Frequency, daily. I read Jonathan Mitchell New Testament, which include research kwenye your version of New Testament, Jonathan Mitchell New Testament, aliandika hivi, Paul used to teach 5 hours a day. 5 hours a day. Do we have like that? Where 5 hours people are sitting like this and learning. Actually, alikuwa anaanza at 11 to 4. Why? Because the nature of their work. Kama watu wanafanya ufugaji na kilimo, farming and fishing na vitu kama hivyo, most of the time they don't do in the daytime. So the daytime is a good time for what? For meeting and study. Because they either do them on at night au wanaanza saa 11 asubuhi kwenda kupalilia mazao. Huwezi kupalilia mazao saa 9. Basically atanyauka kama umewahi kulima. So you do it when the sun is cool, si ndio? Eh? So mchana they meet in lecture halls and they do what? They do study. It's different na Dar es Salaam. Dar es Salaam, the good time to do study is evenings or early morning au late evening. Si sawa eh? Yeah. Ndio maana siku hizi tuna morning glory na evening glory. Kwa sababu that's a perfect time for busy cities. Wakati industrialization watu wengi walikuwa wanafanya Bible study usiku. Okay? Because of nature of the society. So we cannot copy their time. But we can still take the pattern. Usiku, si ndio? Au evenings, au early mornings. Because they did it daily. Alafu anasemaje? A space of 2 years. Now how many days? Now you wonder the impact. Ngoja nikuonyeshe impact. The impact inatokea nini? So all that and that all they which dwell in Asia heard the word of the Lord Jesus, both Jews and Greek. How? Paul was teaching in one place. How come all Asia heard the message? How?
So
Yeah?
And also did he take like 12 disciples?
Yeah, he started with 12 disciples. Yeah. How now they sit the whole Asia. Today they call it Asia Minor, Turkey and whatever. How? Because what? Disciples went to teach. It means he trained and the train went to train. You see? So there is a chain. Actually, that's the chain of Jesus. That's how the means of Jesus went forth. You find Jesus training, picking 12 folks as the major one, training for mission. 12. He had other 5,000 people, 500 people as disciples. But he gave the mandate to 12. So now that is God reaching 12 people, 3 years, trained. They're a bit confused. After resurrection, cleared. Now they understand the mission. Then they started in Jerusalem, and then Samaria, and then they spread all along. Si ndio, eh? How? They were not only doing crusades, they were doing in-house teaching. They were meeting with the people, wanafundishwa, wanaelekezwa, wanajengwa, then wanafundishwa namna ya kuwafikia nini? Wengine. That's why let's tuchukue trend moja. You take Peter and the other disciples. Then there is people like Stephen, Philip and the folk. Si ndio, eh? Philip ndiye alienda Samaria. Si ndio, eh? Kwenye Acts 8 Philip alifundisha Samaria yote, kalipokea neno la Bwana. Si ndio, eh? That's the chain. Okay, tuishie na Philip kwa sababu what next? Hatuji next. Okay, tuende kwenye, tuanze na Peter and the folks, si ndio, eh? The 12. Then aliyepokea injili tumchukue nani huyu? Paul. Paul alisikia kwa nani injili? Sauli aitwaye Paulo. Alisikia kwa nani injili? Jesus. Nani alimfundisha Paulo injili? I know Jesus appeared to him in the vision. Is that the gospel? So who taught him the gospel? Okay. Unajua ya kwamba when Stephen was preaching, he was there. Si ndio? Kwenye Acts 7.
He actually akakaa mpaka akapigwa mawe mpaka akafa mbele yake. So he had everything. So when he had a vision, it was just a confirmation of what he received. Si ndio? Si ndio? And then Ananias was called, akaenda kumwambia mambo mengine ya kufanya, details. Hiyo ni Acts 9, si ndio? Ananias, a disciple. Then, do you know it is Paul who raised Timothy?
Yes.
Now, in his letter to Timothy, 2 Timothy 2:2, he told him, mambo yale uliyosikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu wengine waaminifu watakaofaa kuwakabidhi, kuwafundisha wengine. You see the chain, eh? Hiyo 2 Timothy chapter 2 verse 2. The things that you have heard of me among many witnesses, the same give to the faithful men. You see faithful men? I'll tell you who are faithful men who can teach others. So now he's saying, I have received, you have received, give the faithful men. Who are the faithful men? Men who has been trained. Sawa? Sawa. Then they do what? They teach others. Because that's the chain. You train, and then they train. And then the training goes on. Sawa? This is an impact ambayo unaweza ukaelewa. Let me tell you something. Tuko wangapi hapa? We are 4? Around 14, yes, 14. Okay, imagine only 10 of us will understand this and take. Wengine wana drop njiani, sijui kwa nini, hiyo roho ishindwe. Okay. So, imagine 10 of us will take this serious. And then after a year, each one of us will just teach 10 people. Unajua maana yake? Sina ubao ningekuchorea hapa. Can I have the board very quickly? Oh, leave it. Let me do something here. I can draw something here. Sawa, eh? Pay attention to what I'm drawing. Sawa? Sawa. I'm giving you the essence of this class, si ndio, eh? So that you can understand before you take the move forward. Kwa napenda day one tuelewe vizuri hii. Okay, let me show you something. If you have to just 10 of us, 10 of us, tuseme I'm here, si ndio? Si ndio?
Ilikuwepo hapa demonstration.
Oh, give me that demonstration ambayo imeshaandikwa. Nilikuwa namjaribu kumuelezea yeye, anaona ameamua kutembea nayo.
Na naifanyia lamination.
Lamination. Sorry. Now, today is 1st February, si ndio? Okay, and this is me. Sawa, eh? 1st February next year, 10 of you will be able to teach like me. Yeah? You get what I mean? I'm giving assumptions, ndio, eh? 10 of us be able to actually start a class like this and train others what he has got. Jioni tu kama saa hizi, unakutana na watu once and you are training also. You have the manual, you have the training material, you understand, you see the impact of that which you have learned in your life. So you are not sharing from the head, you are sharing from what you went through, the transformation I've been going through. Sindio? Then we are 10 here next year. And then how many people will we reach if every one of us will have to meet 10 people? It's 100. Assuming that I will stop, which I want.
Which will never, happen.
Okay? And then if you are faithful enough to do like me, it means 1st February 2026, those ones ambao sasa nyewe utakuwa unawafuatilia, they be able to do the work of reaching 10. Wale 100 wa reach 10 wanafikia wangapi? 1,000, si ndio, eh? 1,000 by 1st February 2027. Assuming that you are going to sleep after graduating them, which you want. Si ndio, eh? But let's leave the other chain to focus na chain ya those we produce. Si ndio, eh? Then if hiyo 1,000, Na wao wakawa faithful ku raise only 10 annually. Yani upewi sio ufikie ulimwengu. Kufikia ulimwengu kwa kukomana watu wangapi? 10. Then it will be first February 2028 atakuwa 10,000. Okay. Now angalia sasa inaitwaje ile? Compounding. Umekuwa wengi sasa. Kwa 10,000 alafu 2029 inakuwa ngapi? 100,000. Aha, 2030 inakuwa ngapi? 1,000,000. Si ndio? 2030 milioni ngapi? 10,000,000. Dar es Salaam na watu wangapi? 5 6 nini around there million. Kwa basically tutakuwa tunagongana. Wewe umeshamaliza darasa? Yeah. Nimemaliza darasa. Nimemaliza darasa. Like I'm telling you, this is how Jesus wanted his ministry to be propagated. Ndio maana he called them raising disciples. Sawa eh? Hivyo ndivyo ambavyo alitaka ifanyike. So that is very important. Na hapa una produce people ambao ni well loaded with the knowledge and the practice of the things of the Spirit. Sio assumption like, do you really believe? Unajua this thing of faith, I really don't take it serious. I don't really get it. But by the way, I found my parents doing it. So I can just do like the, yeah. That should end here. Hallelujah. Inatakiwa ishie hapo kabisa. So you get what I mean, eh? So you see now, I want you to think of responsibility while you are doing what? While you are studying. Uone kwamba, yeah, I'll be responsible somewhere to do what? To train other people. Ni kitu kizito? Ni kitu kizito? Just make sure you are consistent. Not perfect, consistent. Don't miss a class. Don't stay without taking notes. Just pay attention. Andika notes vizuri, usikose darasa. Yes, you will become somebody. Si ndio eh? Yeah. So, naonaje hiyo? Do you like to be the part of Great Commission? Sio siku ile unakutana na Bwana anamwambia, we tangu uwe Mkristo umefikia watu wangapi? Wangapi wamemjua? Anasema kwa kweli mimi nimwachia mchungaji. Anajua mimi kwa natoa sadaka zangu kusukuma injili mbele. Mchungaji umefikia ngapi? Ah, mimi kwa nisubiri tu. Sasa, tutasukuma. So you see there is that raising disciples. That hiyo ndio practice ya Paul. And Timothy, the things that you have heard of me, what do you do it? Give it to faithful men. What will they do? They have to teach others. The chain goes. And it's not hard. Kwani hapa nimepanic? Sime relax. One of the things I do as a pastor, kuna wachungaji wengine wana complicate kuhubiri kiasi kwamba you don't see the hope of preaching. I make it easy. I make it like a talk with my kids, family members. Haitaki kitu kizito kiasi kwamba tukikaa hivi nasema hallelujah. Relax. Relax. You will understand. Si ndio eh? Yeah, ndio maana mmekaa kwenye viti. You understand. Kwa I make it like it's a normal conversation. It was supposed to be. Unafikiri Yesu alikuwa anaongea anasikia kutetemeka kwanza. Alafu anasema Roho ananiambia. Roho, relax. Take it easy. Sawa eh? Kwa it has to be like this. Tunakaa tunaongea. Ya, hata kama chai ikiwepo tunapiga kidogo na tunamuelewa Yesu. Hallelujah. It doesn't have to be so tight kiasi kwamba huwezi, unaona like nasikia unatetemeka. Mtu mmoja akasema, yani unajua sisi watumishi tukisimama uwepo unaanza kukamata watu, watu wanaanza kuanguka. Actually, Jesus, who was the embodiment of fullness of God's power, alikuwa anakaa na wenye dhambi na haanguki. Sasa sisi tukiingia kwenye daladala watu wanaanza kutetemeka, wanaanza kuona dhambi zao. Walikuwa wakikaa na Yesu, makahaba wanamfuata pia. Na it has hamna complications. Actually, you see the power of God changing people naturally. It has to be so, yani sio kama nielewa ninachomaanisha. Do you understand what I'm trying to share? If you don't understand my words, at least get my heart. Hallelujah. Tumeelewana eh? So it will be very systematic. It will be very normal conversation, but very profoundly transforming. So usipate tabu. Sawa eh?
Mimi naongeaga hivi hivi, sina vocal ya mahubiri na vocal ya nyumbani. This is how I talk. Sawa? Tumeelewana eh? Sijapata kwanza speech therapy. Hallelujah. Mbingu zimesimama. Mbingu zimefunguka. It's like but it's Johnny leo. Kumbe mnajua. But I'm telling you, you'll see yourself being transformed. Sawa eh? Mbona hamtaki hiyo? Haujazoea. Umezoea lazima usikie ukipiga sema mtumishi usimguse utapigwa shoti. So what he did is disputing daily kwenye Acts 19. Sawa eh? Kwenye disputing daily, actually ile neno disputing daily, ngoja nikupe maana yake sababu Kiingereza chake kinaweza kikasumbua. Let me read Jonathan Mitchell alivyoiweka. Neno disputing daily pale ameandika hivi, continuing daily, holding discussions. Umeona holding discussion eh? Ah, hiyo version hauna. I'll give you later kwenye hiyo, kwenye wakati tunafanya hizo nani? Inaitwaje? Materials za Bible study. Anasema holding discussion while thoroughly laying thoughts out with reasonings. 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 Why did Jesus die? You need to have answer from the Bible. Si ndio eh? Who killed Jesus? You need to get answer from the Bible. Don't assume. Who killed Jesus? Watu wengine wanasema God killed his son. Sawa, tutaangalia did actually God kill Jesus? Usiassume. Hiyo ndo namna ya lay down thoughts with reasoning. Okay, that God actually require a sacrifice to forgive sins. Okay, Jesus died 2,000 years ago. What happened before 2,000 years ago? What was forgiveness ilikuwaje? Did God now start to forgive after many years since Adam? Now, I need a sacrifice. Was God so angry, so waiting? Then Jesus only, I'll kill you. Hasira zake zote zikahamia, hasira zimepungua. Is that what does that mean? Si kama unaelewa eh? You should not be afraid. The good news, the Bible has answers. But people don't find them out because they are afraid to think and read. Now, normally watu wengi wanaogopa thinking. But we will reason here. We will think and you will enjoy salvation. You don't get confused. You enjoy what is it to have relationship with God. Huyu Mungu aina gani by the way? Sio unaona Mungu hachunguziki. Kwa hiyo haeleweki. Wewe ni Isaya. Are you pre-incarnation? So now he appeared in the flesh. This is who I am, and still hachunguziki. Lazima aanze kujifunza kitenzi kichunguziki. Unachunguzaje? I just have a way of kuwafanya watu wacheke. Kitenzi kichunguziki. So daily, daily, daily. So even in incarnation amekuja kutufundisha how to raise disciples. Aliwachukua 12 akakaa nao muda gani? Tumia hela nyingi kuzunguka kujifunza well mtaala mpya. Si ndio eh? You see why training is very important eh? You don't send without training. Na angalia how training is important. Yesu alipofufuka, what did he do? After resurrection, to see training is very important. He spent how many days? 40 days. Doing what? Training. Training what? Alipiga fresh, inaitwaje? Refreshing course. 40 days. Kwenye Luke 24 anasemaje? These are the things which I have been telling you. Now, si ndio? Luke 24 verse 44. Labda usome. Somebody read it. Nafikiri I have it here. 44 anasemaje? And he said unto them after resurrection, these are the words which I spake unto you while I was yet with you. Hiyo ni after resurrection. So he was anafanya nini? Recall back what I've been saying. And then all things must be fulfilled, which were written in the law of Moses and in the prophet and in the Psalm concerning me. What Jesus was doing. Angalia 45, verse 45. Nasemaje? He opened he their understanding that they might understand scripture. Scripture gani zikuwepo wakati huo? Mathayo mpaka Ufunuo?
No.
No. What was the scripture about Yesu alikuwa anasoma?
Mwanzo mpaka Malaki.
Definitely Yesu hakusoma Mathayo. You understand that? Hiyo kitu cha kwanza unatakiwa ujue unaposoma Biblia. Because Matthew were written after resurrection. Si ndio? Do you know that kwenye arrangement ya Bible? Jesus has never read Matthew. Sijasema ajui sasa hivi. He is God. I'm saying in his physical body, in the world, akiwa anatembea na kina Petro, they never opened Matthew because Matthew was not there. Alikuwa anasoma nini? Genesis to Malachi. That's what Jesus called scripture. Ndo unapata leo eh? Hiyo sasa ndo he opened their mind. Nimekufungua akili yako leo pia. That's what Jesus did. Sema, oh, kumbe. Hiyo ndo kufungua akili. Sa, ha. So he was the thing that written concerning me where? In Genesis to Malachi. Simeelewana mpaka hapo eh? So he was reminding what he has been teaching for 3 years. The thing they did not get well, akapita refresh. Kozi ya siku 40 daily. Actually nilikuwa naangalia history, Yesu alipokuwa akifundisha, he used 8 hours teaching. Tumuige kidogo eh? Kuna watu watalala milele. Do you know actually Paul, wajua zamani, siku hizi overnight za kurukaruka. Yeah. Doze, doze, doze. Hakuna overnight za aina hiyo kwenye Biblia. Overnight ambazo ziko recorded kwenye Biblia ilikuwa ni shule. Kwenye Acts 20, overnight aliyopiga Paul, what happened overnight? Eutiko fall down. Alafu akamfufua, akamrudisha juu, akapewa chakula, shule ikapigwa mpaka morning. Hakusema jamani tufunge ibada, kuna mtu ameanguka. Amen. Tuna nyumbani, ende na amani ya Bwana. Hakwenda na amani ya Bwana. He continued to teach till down. Shule ilikuwa inapigwa ndefu sana. Sasa hivi mikesha walete vijana muombe, msome Biblia. Sasa pastor, you are too much serious. You're too much serious. Nasema huu mchezo haihitaji hasira. But you see, there is a kind of seriousness in teaching kiasi kwamba overnight ilikuwa for teaching. Now you wonder, kuna watu wanasema siku hizi hatuoni mambo yalikuwa matendo ya mitume. No, hakuna wafu wamefufuliwa, no dead who is raised from the dead, no healing in churches. For which teaching? Kwa hii SMS, short message service. Kwa hizi, kwa maombi ya kudonoa donoa, Mungu kama jana soma. Mungu soma kama jana. Kwa haya maombi mnataka mambo ya matendo ya mitume, thubutu. Unaenda kumwambia maiti, nyanyuka kwa jina la Yesu, mwambie sinyanyuki. Why? We want the practice of the early churches with the patterns of contemporary churches. No, nehi, meti, ika haitakuwepo. Kichaga sio nahitaji. Nimejaribu kusema na Kiiraq na Kihindi na Kihindi. You see, it will never happen. Si ndio eh? You cannot have the labor of the contemporary churches to have the results of the early church. Unashangaa mbona leo watu wanao ujasiri wa kuhubiri injili kama wakina Petro? Kwa shule ipi? Kwa maombi ipi? Ukienda tu ukiulizwa Yesu ni Mungu, unasema ngoja, ngoja. Hapa nimekuja kwa ajili ya kazi, let's focus. Sio kwa sababu napenda kazi ya bosi wako, hujui. Sijui kama unaelewa eh? Hujui. Lakini kuna kiherehere fulani kinakuja ukiwa unajua. Yaani kuna ukiulizwa unasikia watu wanachanganyika kwenye chumba cha pili juu ya habari za Mungu aelewe, sema nimalize nifunge laptop nitokeze. When I appear the devil disappear. Kwenye grand moja nyie hamwezi kushare. I used to sing hip hop, so I know a lot of lyrics. Unaona eh? So you appear like what? Sema what are you unachokonoa? What did you say about God? Because you know, when you know that you know. Oh. Yeah, lakini sasa hauna comfort kwa sababu haipo. It's not supposed to be. Kwa early church walikuwa na madarasa kama hayo. Daily 5 hours. At least let's start with these 2 hours. Si ndio eh? Let's start with this kind of systematic. We will reach somewhere. Si ndio eh? We can do at least in our time, let's do a bit of our impact. Ili tusidaiwe kwamba we just exist and did not do nothing. Do you see? So at least for your lifetime, you can have 10 people you really impacted with the gospel.
Hata mimi sikudai wengi. You say, Lord, asema, Paulo alikuwa anasemaje? Anaambia Filipi, you are my joy. You are my crown in the day of the Lord. The joy and crown the day of Lord is the people you raised. Si ndio eh? Sio majumba. Nimerelax. Watu wamekohoa kwa kitu nimewahi kuambia. Naomba niache. Are you getting something? I'm not willing that you just get excited. I want you to understand the essence, the heart of these classes. Si ndio eh? Ukiona significance, moyo wako utavutiwa kuendelea kujifunza. Because this is what the Bible teaches. Sawa eh? Hiyo ndio kitu cha msingi. Angalia Yesu alichokifanya. Mark 3. Mark 3. No, time is about to end. Mark 3. Mark 3 verse 14 to 15. Marko 3 sura ya 14 na 15. Angalia alifanya for 12. And he ordained how many? How many? 12. To do what? That they should be with him. Hiyo sio discipleship, eh? And that he might send them forth to preach. Do you know sending haifanyiki kabla ya kuandaa? Send them forth to do what? Preach. Alafu asemaje? And to have power to heal sickness and to cast out devils. So you see the ministry in aspect mbili. In an aspect of what we say and what we do. You see? What we say, preaching, si ndio? What we do, healing, casting out devils, sijui nini na nini. Hao wengine amepanua sehemu nyingine huko mbele. He expanded this thing. Si ndio eh? So it is not one without the other. But you get trained for both. Sawa eh? Sawa. Ndio maana kwenye Matthew 10 alianza kuwatuma kabla ya resurrection. As ilikuwa ni mwe kuwatuma watu wakiwa kazini wakatesti, alafu waje baadaye watume moja kwa moja wakiwa kwenye training. So Matthew 10:1 anawatuma. And he had called unto his 12, he gave them power against the unclean spirit. Matthew 10:1, to cast them out and to heal all manner of sickness. Angalia verse 5. Matthew 10:5 to 8. Anasemaje? These 12 Jesus sent forth and commanded them, saying, go not into the way of Gentiles and into the city of the Samaritan, enter ye not, but go rather to the lost sheep of the house of Israel, and as you go, preach. Anasema do what? Preach, saying, the kingdom of heaven is at hand. Heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead, cast out devils. Freely you have received, freely give. You see? Siku hizi kidogo watumishi hawataki freely give. So tunataka tukikuombea upone, jiungamanishe. Tuko vizuri sana. Just very, very against Jesus, very against. Very against.